Kama tunavyokumbuka kwamba tulitoa taarifa kwa vyombo vya habari ambayo ilieleza kwamba tutakuwa na ziara za shehia, lakini ziara zile tulisema zitatanguliwa na ziara ya ukaguzi wa miradi katika maeneo mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Leo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2023 tumeanza rasmi ziara ya ukaguzi wa miradi katika wilaya ya Kaskazini B Unguja. Maeneo ambayo tumetembelea ni sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu ya barabara, bandari pamoja na maji safi na salama. Tukianza na sekta ya afya, tulikagua hospitali ya wilaya pale eneo la Pangatupu, hospitali ambayo tumeambiwa pale utekelezaji wake uko wastani wa asilimia 95 na kuendelea. Hii ni kutokana na kwamba yako baadhi ya mambo machache ambayo yamebainika kuwa hayajakamilika, ikiwemo uungaji wa baadhi ya nyaya za umeme, uungaji wa maji safi na salama, pamoja na kukamilisha kuweka milango kwenye baadhi ya vyumba muhimu kama vile chumba cha wagonjwa mahututi. Na pale changamoto tuliyokuta hiyo, tumetoa maelekezo kwamba Wizara ya Afya kupitia katibu mkuu ambaye alileta mwakilishi wake wampatie mkandarasi milioni 50 aweze kukamilisha mambo madogo madogo ndani ya siku 10 kutoka tarehe ambayo atapatiwa fedha hizo. Kwa hiyo Wizara ya Afya wamelichukua na wataenda kulifanyia kazi jambo hili. Jambo la pili lilikuwa ni maelekezo ya kamati ya siasa ya kuhakikisha kwamba kazi hiyo ya ujenzi kwa ujumla wake ikamilike ndani ya mwezi wa Septemba ili wananchi waweze kuanza kutumia hospitali hiyo, na hayo ndiyo malengo ya serikali, tumeyapokea na tutayasimamia. Eneo la pili ni sekta ya elimu ambapo tumekagua skuli mbili za orofa, skuli ya Misufini ambayo tayari ndo kwanza inaanza katika eneo la msingi. Skuli ya pili ni eneo la Bumbwini Makoba ambayo nayo iko karibu asilimia 20 katika ujenzi wake wa msingi kuendelea. Kwa hiyo zote hizi wametuhakikishia kwamba watafanya kazi na kumaliza ndani ya muda wa mkataba. Skuli zote hizi mbili zimegharimu karibu shilingi bilioni 12.6 ukizijumlisha zote mbili, na mkandarasi kwa sasa anaendelea na kazi katika maeneo yote. Eneo la tatu lilikuwa ni barabara. Tukianza na barabara ndogo inayoelekea katika eneo la Bumbwini Kiongwe, kwa maana ya Kiongwe kikubwa, yenye urefu wa kilomita 4.3 ambayo nayo itagharimu bilioni 2 milioni 950, nayo kwa asilimia 40 ya ujenzi, na mkandarasi ametuahidi kwamba ujenzi ule utakamilika mwanzoni mwa mwezi wa 10 kwa kiwango cha lami kama ambavyo serikali imeahidi. Napo kwenye eneo hilo tuliambiwa changamoto kwa baadhi ya wananchi wachache kulalamikia kuhusiana na fidia, lakini barabara za ndani tumewaagiza masheha na wilaya waendelee kuwaelimisha wananchi juu ya kuwafahamisha kwamba barabara zote za vijijini zinahitaji mchango wa wananchi ambao ni kuondoa fidia kama ni punguzo la gharama za ujenzi wake. Nje ya hapo tumekagua barabara inayojengwa kwenye bandari kwa maana ya barabara ya mzunguko, nayo inaendelea kwa hatua kubwa pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini bado kwa ujumla ujenzi wake unaendelea vizuri. Wajenzi wametuambia kwamba wanaisubiri serikali kwa ajili ya fidia ya makazi pamoja na fidia za baadhi ya wananchi ili waendelee na hatua, na serikali nayo imeanza kulipa fidia kama ambavyo mwakilishi wa wizara ametoa maelezo. Nje ya hapo tulikuwa na mradi wa mwekezaji wa kizalendo ambaye anajenga kiwanda cha kuweza kupeki saruji au kuingiza saruji ikiwa haijapekiwa na hatimaye kuifanyia packing na kuisambaza, pamoja na ujenzi wa eneo la kuhifadhi gesi pamoja na kuweza kuingiza kwenye mitungi na kuisambaza. Miradi yote hiyo iko hatua za mwisho. Mwanzoni mwa mwezi wa 9 na katikati ya mwezi wa 9 miradi yote miwili itakuwa imekamilika na kuanza kutoa huduma. Miongoni mwa faida zitakazopatikana kwa miradi hiyo, moja ni kupunguza gharama kwa bei ya saruji ndani ya Zanzibar, kadhalika kupunguza gharama kwa bei ya gesi. Kwa maelezo ya wahusika, kwa upande wa saruji wanataraji kwamba ikiwa mtambo ule utatumika ipasavyo, wastani wa asilimia 20 ya bei ya saruji ya sasa itaweza kupungua, jambo ambalo litawapelekea wananchi kupunguza gharama za ujenzi kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kwa upande wa pili wa gesi, nao wakianza kuleta gesi ya jumla pale, wataweza kupunguza gharama kwa wastani wa asilimia 20 hadi 30 ya bei ya sasa ya gesi, jambo ambalo litapunguza matumizi ya kuni, lakini vile vile litawarahisishia wananchi Kupunguza gharama za chakula kwa maana ya mapishi. Kando na hilo, tumemalizia katika eneo letu hili la Tangi, na hapo tumeambiwa tangi limemalizika kwa 100%, na baada ya hapo kwa leo ziara yetu inaishia hapa, na niwaombe sana wananchi waendelee kutupa mashirikiano, sekta mbalimbali ziendelee kuhakikisha kwamba miradi yote inamalizika kwa wakati ili serikali na wananchi waweze kunufaika nayo kama ambavyo dhamira imekusudiwa. Baada ya hapa niwaombe sana tukutane kesho kwa kuendelea na ziara kama hii mkoa wilaya ya Kaskazini A Unguja, ambapo tutakuwa na miradi mbalimbali, na muomba kila ambaye anafuatilia ziara hii aendelee kufuatilia kuona maendeleo mbalimbali yaliyoletwa na awamu ya 8 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi ndani ya Zanzibar, lakini vile vile utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.